Mbosso ni miongoni mwa wasanii ambao wanasumbuliwa sana na watoto wa kike, na hata kwenye show zake ukiangalia mara nyingi sana amekuwa akikutana na hii shida ya kung'ang'aniwa na watoto wa kike. Utakumbuka kuna siku tumefanya interview tukazungumzia situation ambayo ilimkuta Mbeya, na hata shows ambazo amekuwa akifanya nje ya Tanzania amekuwa akikumbana na hiyo shida. Sasa leo ameposti chati za mrembo ambaye alikuwa anaomba Mbosso ampe UJAUZITO tu ili apate mtoto. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba huyu dada anaona fahari akipewa UJAUZITO na Mbosso. Kwa hivyo anatamani sana Mbosso ampe UJAUZITO na amzalie mtoto. Sasa aliandika kwamba Mbosso, na mimi nigee mtoto mmoja basi kama zawadi kwenye maisha yangu. Mbosso akamjibu, mtaniua jamani, naombeni nipumzike. Sasa amezichukua hizo chat alafu akaziweka kwenye akaunti yake ya Instagram and then kwenye caption akaandika walai, naombeni nipumzike. Sasa anaweza kuelewa kwa nini pengine huyu dada ameweza kumwandikia vitu kama hivi Mbosso. Unafahamu Mbosso ana watoto wanne na wote wana mama yake, kwa maana kwamba amezaa mtoto mmoja Kenya, watoto watatu Tanzania, na kila mmoja ana mama yake, ingawa huyu wanne bado yupo kwenye mgogoro na familia ya marehemu Martha, au sio? Sasa naweza kuelewa kwamba hata huyu dada pengine ameamua kumsumbua Mbosso kwamba ampe mtoto kwa sababu anaamini pengine kutokana na hii trend ya Mbosso kuzaa na wanawake tofauti, anaamini hata yeye vile vile anaweza kupata nafasi, au sio? Sasa baada ya kuweka posti hii kwenye akaunti yake Mbosso, imekuwa na reaction kubwa sana. Kwanza watu wengi wamecheka, wengine wakisema kwamba bwana, nyimbo zako ndo zinakuponza, umeona eh? Kwa maana kwamba unaimba nyimbo fulani ambazo zinawashika sana watoto wa kike. Unajua tena masuala ya Kihindi na vitu vingine kama hivyo ambavyo Mbosso amekuwa akivifanya kwenye nyimbo zake karibia zote. Sasa ukipita kwenye hii posti kuna comments nyingi sana ambazo zinafurahisha, wengine wakimshauri Mbosso kwa nini usimpe dada wa watu kile ambacho anahitaji, unajua vitu vingine kama hivyo. Kwa maana kwamba kama umeweza kuzaa na wanawake wanne, kwa nini basi usimtunuku hata huyu watano umpe na kumridhisha ama kukidhi haja ya moyo wake. Lakini ndo hivyo tena, Mbosso anasema kwamba anaomba apumzike, amechoka kwa sababu kuzalisha wanawake wanne sio jambo dogo. Unaelewa, kuzaa na wanawake wanne tofauti alafu wote hujawaoa, mwenyewe pengine anaona ni jambo ambalo linamharibia sifa, ingawa yeye ni Muislamu, kwa hivyo ana ruksa ya kuoa hata wake wanne, lakini ingekuwa ina make sense zaidi kama angekuwa amewaoa ama amefunga nao ndoa. Lakini kwa sasa hivi tunafahamu kwamba yupo na mahusiano na Rukia, na huyu ndo amezaa na yule mtoto ambaye ametoka kutimiza 40 wiki chache zilizopita. And of course tunaamini pengine anaweza akaishia hapa, hata endelea tena kuongeza listi ya wanawake wengi ambao watakuja kupata nao watoto. Lakini jambo lingine ambalo nimpongeze sana Mbosso kwa sababu nimeona sasa hivi amewaleta watoto wake wote pamoja, kwa maana kwamba anaishi nao wote nyumbani. Amemchukua yule wa Kenya, lakini wote hapa Tanzania amewakusanya na anawalea kwa pamoja. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu unafahamu tena ukipata watoto na wanawake tofauti tofauti, hata swala la malezi kidogo inakuwa ni mtihani kwa sababu kila mtu yuko na mama yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini yeye sasa hivi ameweza kuwaleta pamoja kama familia na anaishi nao. Wewe una mtazamo gani? Unadhani pengine nyimbo za Mbosso ndo zimekuwa zikimponza wadada wao wanamng'ang'ania sana kama huyu ambaye amemfuata DM na kutaka kwamba ampe mtoto? Share mtazamo wako, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.